Penzi la mfungwa sehemu ya 9. Mpiga mbiu aliposikia sauti hiyo alitimua mbio huku akipiga kelele. Watu waliokuwa wanaishi jirani na eneo hilo walikurupuka na kutoka nje ili kuja kushuhudia nini hasa kilichomkuta mpiga mbiu huyo. Walipigwa na butwaa baada kuuona mwili ukining'inia juu kwenye mti huku damu zikivuja kwenye shingo. Walipomtazama vizuri waligundua kuwa mtu yule ni mzee Baluguza. Walichoka sana, pumzi walishusha, hofu nayo ikiendelea kutanda mioyoni mwao. Ilhali upande wa pili mpiga mbiu wa kijiji alikuwa akiendelea kukimbia kuelekea kwa mwenyekiti. Alipofika akasema, mwenyekiti, kama kijiji kuchafuka basi hiki kijiji tayari kimechafuka haswa. Una habari kama mzee Baluguza kanyawa kwenye mti ule tunapofanyia mkutano? Alisema mpiga mbiu huku akitema miale ya faru aliyekuwa akiukimbia mtoto wa bunduki ili usimdhulumu. Mwenyekiti pamoja na watu wengine ambao tayari walikuwa wamefika nyumbani hapo kwake, kila mmoja alipigwa na butwaa kila aina yake. Bila kupoteza muda walinyanyuka wakaenda kushuhudia. Upande mwingine, asubuhi hiyo na mapema Mama Tina ambaye ndio mke wa mzee Fungafunga alimuita binti yake ili aseme naye jambo kabla hajaelekea msibani. Tina mwanangu, abe mama Tina aliitikia huku akijikusanya vizuri kutoka kitandani ili aweze kumsikiliza mama yake. Mama Tina aliongeza kusema, umeamkaje? Nimeamka salama, shikamoo. Marahaba. Tina, leo mimi nataka kusema na wewe. Nakumbuka uliwahi kuniambia kuwa una mchumba hapa kijijini, na mchumba mwenyewe ni yule kijana mtukutuku. Si ndio? Hivi Tina, uzuri wako huo unaweza kuolewa na yule kijana ambaye hana hata chembe ya huruma? Tazama mauaji anayoyafanya kwa kuchoma nyumba za watu, wakubwa kwa wadogo wanakufa. Kiukweli mimi kama mama yako sitaki yule kijana awe mkwe wangu. Aliongea Mama Tina. Wakati huo Tina alikuwa amejiinamia. Tina alikaa kimya ila mwishowe akajibu, sawa mama, nimekuelewa, lakini tatizo sio mimi bali ni moyo. Moyo wangu umempenda Zabuloni mama, nitafanyaje mimi? Jibu la Tina halikumfurahisha mama yake. Ghafla akakunja uso na kisha akamuuliza kwa sauti kali, kati ya mimi na Zabuloni ni nani bora? Kabla Tina hajamjibu mama yake, ghafla mlango uligongwa kisha ikasikika sauti ya mzee Fungafunga ikisema, Mama Tina na mwanao, hebu njooni hapa mara moja. Tina akavaa nguo haraka haraka akajibu wito. Jamani, mna habari lakini? Mzee Baluguza kauawa. We unasema kweli? Mama Tina pamoja na binti walistuka kusikia taarifa hiyo. Punde si punde akamtazama mwanaye kisha akamwambia, unaona haya sasa, na vile sisi wazazi wako tunaweza kuwa na mkwe muuaji kama yule. Lo, yule sio ameingiliwa na shetani. Zabuloni ni shetani. Tina, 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 yani ni kihofu na uona yule mtu. Hiyo pua kama kinu nitainuka pumbavu toka mbele yangu, mwana hila mkubwa wewe. Alidakia mzee Fungafunga aliongea kwa sauti kali juu ya suala la binti yake kuwa na mahusiano na kijana Zabuloni. Haraka sana Tina akarudi chumbani kwake huku akilia. Aliona wazazi wake wanamkosesha amani ya moyo, maana kupenda sio mchezo. Wakati hayo yanajiri nyumbani kwa mzee Fungafunga, kwingineko vijana wa kijiji wenye hasira kali walishika silaha mbali mbali kisha wakaelekea nyumbani anapoishi Zabuloni kwa dhumuni la kumuua kabisa. Ukweli vijana hao walijitoa mhanga, kwani ni rahisi sana mwanamke kuruka tikitaka kuliko kumuua mtukutu Zabuloni. Ila walipofika hawakumkuta zaidi, walichoma nyumba huku wakijizatiti kwamba lazima na wao walipe kisasi, kwani wamechoka kuwa wanyonge. Jioni Zabuloni aliporudi kutoka shamba alistaajabu kuona nyumba yake ikiwa imeteketezwa na moto. Hapo sasa hasira zikamupanda zaidi ya ilhali baadhi ya wanakijiji waliogundua kwamba Zabuloni kachomewa nyumba haraka sana walihama kijiji, kwani waliamini kijana huyo hatomuacha mtu salama abadani. Na wale wasiokuwa na pakwenda waliomba Mungu tu ili kijana huyo asifanye kitu chochote kibaya. Ukweli kijiweni sasa pakawa hapakaliki. Watu waliogopa kulala majumbani mwao walilala nje kama mateja wa Kariakoo.
Yote hayo kuogopa kufia ndani na familia zao. Ukweli Zabuloni alitishia maisha ya watu yote hayo akidhani ikiwa kama kulipa kisasi juu ya kifo cha wazazi wake waliokufa kwa pamoja wakiuliwa na mzee Fungafunga aliyechoma nyumba huku msibani nao wakijitokeza wanakijiji wachache. Wengi hawakujitokeza kwa madai kwamba wazazi wake hawana utu wala ushirikiano na wanakijiji wenzake. Uzushi huo ulitokea baada mmoja wa mwanakijiji kuiba kibarua cha kulima na mzee Ndalo, baba yake Zabuloni. Kwani marehemu mzee Ndalo alikuwa na mashamba mengi, ila ilikuwa nadra kutoa vibarua kwa walima kwa mikono. Aliingiza trekta, lakini baada mkewe kuugua ugonjwa wa kupooza alijikuta akifilisika kila leo, akihangaika huku na kule kutafuta tiba. Mwishowe aliishiwa kabisa, na ndipo ilibidi akope fedha ambayo mwishowe ilimgharimu. Siku moja alikuwa Zabuloni, ilikuwa yapata usiku wa saa 2. Muda huo alikuwa katika matembezi yake huku akitafuta nyumba ya kuchoma usiku huo. Ghafla alisikia bwana mmoja akijinasibu kwa mkewe kwamba yeye ndio shujaa aliyefyatua njiti ya kibiriti kuunguza nyumba ya Zabuloni. Huwezi amini mke wangu, karibia wote waliogopa, ila mimi nikasema hebu nipeni kibiriti hapa. Wakanikabidhi. Nami upesi sikutaka kupepesa macho, nikakiwasha. Aliongeza kukisemea maneno hayo tena kwa mbwembwe zote mbele ya mkewe. Lakini wewe jiangalie isije kuwa balaa bwana, alijibu mke wa huyo jamaa. Jamaa akajitutumua halafu akaongeza kusema, hakuna balaa hapa mke wangu, ila naomba kesho uende kwa shangazi, nilishaandaa kila kitu, tutaishi huko, utajifungua salama kabisa bila hofu yoyote. Haya sawa, na namuomba Mungu nizae mtoto wa kike, sitaki wa kiume asije akawa kama ile jitu linaloua watu ovyo hivyo, alisema mke wa jamaa huyu. Jamaa alicheka kidogo kisha akajibu, haya bwana, kwa hiyo kesho asubuhi mapema anza safari. Mimi nitakuja jioni kwa sababu kuna shamba nitaenda kuliuza ili tupate fedha za kutumia siku mbili tatu hizi. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Walipokwisha kusema hayo, mke na mume walirudi ndani kulala, wasijue kuwa ni kosa kubwa walilofanya. Hawakujua kwamba Zabuloni yote walioongea alikuwa akiyasikia. Na punde si punde alikatiza eneo hilo huku moyoni akijisemea, naam, ukila tangu eo siku zote na wewe utaliwa. Ngoja nitakukomesha. Kwisha kusema hayo, ajabu macho yake yaliwaka kama macho ya simba, kisha akapotea, ikasalia sauti ya mtoto mchanga akilia ambayo nayo haikudumu ikatoweka. Usiku huo hakuchoma nyumba hata moja. Waliolala ndani walifurahi sana kusikia jogoo anawika, kwani waliamini tayari pamekucha salama. Alfajiri hiyo mapema, mke wa yule jamaa aliyekuwa anajinadi kwa mkewe juu ya kuchoma nyumba ya Zabuloni alianza safari pole pole kwenda kijiji jirani kama walivyopanga yeye na mumewe usiku wa jana, ikiwa njia ya kuyakimbia maafa yanayoendelea. Akiwa njiani kwenye giza totoro lililojichanganya na ukungu kwa mbali, mwanamke huyo mwenye ujauzito alizipiga hatua pole pole huku akihofia kukutana njiani na mtukutu Zabuloni. Katika ya kijiji hicho ambacho Zabuloni anafanya mabalaa na kijiji jirani palikuwa na msitu mkubwa, ila sio sana huo msitu kwa mwendo wa miguu inakubidi utatembea saa 1 na dakika 15 kuumaliza msitu huo wenye miti mirefu na mifupi, uoto wa asili nao ukiunasha vema. Mwanamke huyo alijawa na hofu, alikazana huku kimoyomoyo akimwomba Mungu afike salama. Lakini wakati anatembea, ghafla mbele yake alimuona mtu. Ni baada kuondoka ukungu ule uliokuwa umetanda. Mwanamke huyo alifurahi akakazana zaidi ili kumfikia yule mtu aliyeonekana amebeba kifurushi kidogo mgongoni. Mtu huyo alionekana mzee wa makamo, ndani ya nafsi yake akaamini kuwa ndio wale wale wanaokikimbia kijiji. Upesi akaongeza mwendo ili wawe sambamba katika safari hiyo isiyokuwa na matumaini. Alipomfikia alimsalimia kisha akasema, afadhali hapa naweza kuwa na amani. Amani gani tena mwanangu? Alihoji mzee huyo huku wakiendelea kutembea. Hujui kama kuna muuaji anakitikisa kijiji? Mzee huyo alikaa kimya kidogo kisha akaongeza kusema, nasikia hivyo ila sijawahi kumuona katika uso macho yangu. Wewe vipi ukimuona utajua kweli? Ndio, kwa nini nisimjue? Yaani ni kijana mdogo sana huwezi amini, lakini mambo yake ni makubwa mno, alijibu. Doho, Ila nasikia analipa kisasi, sasa sijui ni kweli. Na hata hivyo jana nimepata habari kwamba amechomewa nyumba. Ni kweli waliochoma kweli ni Ludewa? Basi ni Ludewa mzizi wa kumtia hatia yule kijana, maana nasikia anatumia dawa na ndio maana hakamati, alisema mzee huyo. Yule mwanamke aliposikia maneno hayo alihamaki, kisha akasema, kweli? Basi nadhani ni Ludewa niko na mume wangu Ludewa ili amkomeshe. Naye jana alishiriki tena, yeye ndio aliyefyatua njiti kuichoma nyumba yake. Lakini bahati mbaya nimemwacha kijijini, kuna mambo anayeweka sawa. Mzee huyo aliposikia maneno hayo alisimama kisha akasema, basi mimi ndio Mkwawa. Naitwa Zabuloni. Zabuloni. Sauti ilijirudia mara mbili mbili. Ghafla alibadilika akageuka Zabuloni mwenyewe mtukutu kutoka kwenye hali ya uzee. Yule mwanamke alistuka akaanza kupiga mayowe akiomba msaada, lakini Zabuloni hakujali kelele hizo. Macho yake yakabadilika, yakawa kama macho ya nyoka. Upesi alichomoa kisu kisha akampiga ngumi nzito mwanamke yule, naye hakutetereka zaidi. Alianguka chini, akashuka naye akamtumbua tumbo mwanamke huyo mjamzito, akavitoa vijusi mapacha viwili ndani ya tumbo la huyo mwanamke, kisha akavitumbua sura ya mshikaki, akavining'iniza juu kwenye mti ambao kila mpita njia akipita lazima avione vijusi hivyo ambavyo ndio kwanza vilikuwa vikikaribia kuwa katika hali ya kuitwa mtoto. Zabuloni baada ya kufanya kitendo hicho cha kutisha akapotea kwa kishindo kikubwa ambacho kilimpelekea nyasi mbichi kukauka. Je, nani wa kumfunga atamkamata mtukutu? Usikose sehemu ijayo.